And then anaenda akiongeanga vitu. Sasa acha uone, si mimi nimeongea my side of the story. Do you know how narcissists behave? Asubuhi ameamka, mi nilimnyamazia jana hata akienda kuongea nikamnyamazia. In the morning alianza kunitext, akinitusi, akinifidingi mambo, akiniambianga sijui nitaruka kichwa, hakuna mtu nitaikanisha na yeye. Asubuhi hadi leo yote kutoka jana sijalala. Alianza kunitusi na message kutoka jana. Asubuhi akaanza kuniandikia zingine. And then namuuliza, ni sawa umetoka umeenda, ulikuwa unaniharibia jina juu ya mbona unaenda kudanganya watu? Block mimi nimemblock kila mahali. Na nawaambia saizi si mnaona nimeongea, ongojeni usiku si nitaingia, mtaona watakuwa wamenithreaten, utaona venye tutakufanyia. Mi hata hapa nataka kuondoka, ngojeni nishike pesa na nini. Si alitoka na kila kitu and then anaenda kuanza kupost social media, I will start from zero, na anajua chenye ameacha amefanya. Saizi mi sikai na yeye. Ngojeni nipate do, natoka huku na naenda. Mi kila saa natafuta brands na approach brands nawaambia tupeeni job, tupeeni job tuwaadvertisie. Hiyo kampuni hata nilikuwanga nimeipost hapa. Hiyo kampuni ilikuwa inaitwa ya simu. If kuna kampuni mliona ya simu, nikaongea na wao, yeye alikataa kuongea. So that kampuni wakinipatia simu walijua ni mimi wamepatia. Then akaanzanga kuplay victim, sijui oh, mi simu yangu haitoi kamera vizuri. Nikampatianga hiyo simu, ilikuwa Samsung Note 20. Watu wenye walikuanga burudani, Chris Kirubi can tell you. There was a time burudani nimevaa outfit yangu, anaenda anakunywa huko pombe zake, and then anakuja anaanza kunitoa nguo mbele ya watu akiniambia, si ulikuwa unavaa hivyo uonyeshe wanaume matiti, toa hizo nguo zote. Chris Kirubi alikuwa anataka kumpiga. Hiyo simu yenye nilipatiangwa alienda akaipigisha. Hiyo kampuni ni mimi ilikuwa inataka kusue. Hey, akina Wanja Asali, watu wenye walikuanga burudani walionanga. Aliendanga akakosekana. You remember that occasion hiyo fulani tuliperformingi ika trendingi. Aliendanga akakosekana 1 hour. Tukaanzanga kumtafuta. Wakati alirudi alianza kuniambia, nikamuuliza ulikuwa? Ati nilikuwa kupiga umalaya utafanya? Ati Karo changisha. No, mi nimesema nipatiwe kazi. You know, saizi anadhania ataniheria kwa sababu ni yeye alikuwa anaandika nyimbo. Si ni yeye alikuwanga anaandika nyimbo ndio niimbe. Si anajua sasa saizi juu ametoka ameenda, sasa anataka niishi kumbeg niandikie wimbo sijui nini. That is what he wants. Aliniambia ati wewe utanitafuta. Utanitafuta ati na wewe hakuna mtu unaweza kaanisha na yeye. Namuuliza yeye nini nimekufanyia? Ati nani? Nani mwingine naweza kuwa nikiongelelea hapa? Naweza kuwa hapa niki clout chase na vitu kaa hizo. Wenye mnasema nina clout chase. Naweza kuja hapa ni clout chase na vitu kaa hizo. Watu wenye wananijua close. Kina Mama County nilimtumianga screenshot nikamwambia angalia, angalia familia yake wananithreaten wataniua. Hiyo time ingine tulikuwa tumekosana. Wakati aliona attention yote imekuja side yangu, nimeanza kuexpose watu wao, akaanza kuniambia mi nataka kujiua ndio nirudi. Hebu tuambie Peter ako wapi? Mi sijui, mi sijui kwenye yako, mi sijui. Hope haita affect ngoma, no, haita affect. Leta till.
After amepona aliniambia mi nilikuwa nimekuambia unichangishie. Hivyo ndio alisemanga. That is what he said. And then jana alibeba nini na nini. Sasa si ma account zenye zote zinatumangwa YouTube ni yako na hizo manamba zote, na akaenda na gari. Na ujue gari hata issue inakuanga time yenye Ronix anagonjekanga usiku, hiyo ndo tunatumianga kwenda hosi.